Gilly Bonny Online TV.
Katika vita vinavyoendelea kule Ukraine kati yake na Urusi, wengi wetu tutakuwa tunajiuliza ni nani hasa huyo Vladimir Putin, rais wa Urusi aliyeagiza shambulizi la Ukraine. Wengi ndio swali ambalo tunajiuliza hapo, Vladimir Putin ni nani hasa? Huyu ni rais wa Urusi ambaye ameagiza shambulizi dhidi ya Ukraine. Fahamu, huenda rais wa Urusi Vladimir Putin amewashangaza wengi kwa uvamizi wa Ukraine, hatua yake kubwa zaidi katika eneo hilo tangu kunyakuliwa kwa Crimea mwaka 2014, lakini hajawahi kufanya azma yake ya kurejesha ushawishi wa Urusi kwa siri. Bwana Putin amekuwa madarakani tangu mwaka 2000 akichukua nafasi kama rais na waziri mkuu wa Urusi, na ndiye kiongozi aliyekaa muda mrefu zaidi wa Kremlin tangu dikteta wa Sovieti Joseph Stalin ambaye alikufa mnamo mwaka 1953. Kura ya kitaifa yenye utata kuhusu mageuzi ya katiba mwaka 2020 imempa Bwana Putin fursa ya kusalia kama kiongozi zaidi wa muhula wake wa sasa wa nne ambao ulipaswa utakamilika mwaka 2024. Hivyo anaweza kusalia Kremlin hadi mwaka 2036. Lakini alifikaje hapa? Huu ni mwelekezo wa maisha ya kisiasa na ya kibinafsi ya mgawanyiko ambaye kwa sasa anagonga vichwa vya habari kote ulimwenguni. Wakosoaji wanaona kuwa Bwana Putin sifa za enzi ya Usovieti ambazo ziliunda mtazamo wake wa ulimwengu. Alikuwa jasusi katika KGB, wakala maarufu wa usalama wa Sovieti, kabla ya kupanda kwake kwa hali ya hewa katika machafuko ya kuanguka kwa USSR. Wengi wa wasaidizi wake wa karibu na marafiki zake walikuwa na huduma za siri. Kazi ya kisiasa ya Bwana Putin ilianza mapema miaka ya 1990 alipofanya kazi kama msaidizi mkuu wa meya wa St. Petersburg Anatoly Sobchak, ambaye hapo awali alimfundisha sheria katika chuo kikuu. Mnamo mwaka 1997 aliingia Kremlin kama mkuu wa huduma ya usalama ya shirikisho, mrithi wa KGB, na hivi karibuni aliitwa waziri mkuu. Katika mkesha wa mwaka mpya 1999, rais wa Urusi Boris Yeltsin alijiuzulu na kumteua Bwana Putin kama kaimu rais. Amekuwa madarakani tangu wakati huo, ingawa Bwana Putin alilazimika kuhudumu kama waziri mkuu kati ya mwaka 2008 na 2012 baada ya kuzuiwa kuwania muhula wa tatu mfululizo na katiba ya Urusi. Bwana Putin alirejea mamlakani kwa kushinda uchaguzi wa mwaka 2012 kwa zaidi ya asilimia 66 ya kura, huku kukiwa na shutuma za kuiba kura. Amerejesha maonesho ya mtindo wa Kisovieti kwa gwaride za kijeshi na picha za Stalin zilizopigwa marufuku zimeonekana tena. Hata chanjo ya COVID ya Urusi inaitwa Sputnik V baada ya uchunguzi wa Sovieti Sputnik ambao ukawa satelaiti bandia ya ulimwengu mnamo mwaka 1957. Bwana Putin kwa umaarufu alielezea kuporomoka kwa USSR kama janga kubwa zaidi la kisiasa la karne ya 20, na kwa mara ya kwanza amekosoa upanuzi wa NATO hadi mipaka ya Urusi tangu mwaka 1997. Mvutano wa awali kati ya Urusi na Ukraine na hatua ya Moscow kuingilia kati vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria kumuunga mkono Rais Bashar al-Assad tayari ilikuwa imebeba tena tuhuma za nchi za magharibi kuhusu Bwana Putin. Mahusiano yalikuwa ya baridi kama yalivyokuwa katika vita baridi, ingawa mtu mmoja pekee alikuwa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ambaye alionyesha wazi kufurahishwa na mwenzake wa Urusi. Mrithi wake Joe Biden kwa upande mwingine amemtaja Bwana Putin kama muuaji.
Bwana Putin anaonekana kufurahia taswira yake ya macho akisaidiwa na matukio ya uchaguzi kama vile kuruka hadi Chechnya kwa ndege ya kivita mwaka 2000 na kuonekana kwenye tamasha la waendesha baiskeli ya Urusi karibu na Bahari Nyeusi mwaka 2011. Lakini Bwana Putin pia ameonyesha upande mzuri kwenye vyombo vya habari vya serikali ya Urusi akiwakumbatia mbwa wake na kusaidia kutunza amur walio hatari kutoweka. Utalii uliofanywa na kituo cha Levada cha Urusi mnamo mwaka 2021 ulipendekeza kwamba asilimia 48 ya Warusi wangependa Bwana Putin abaki kama rais hadi mwaka 2024. Alipata pointi za kisiasa kwa kuiweka Urusi katika hali ya utulivu baada ya machafuko ya baada ya ukomunisti kwa miaka 1990. Kando na kurejesha fahari ya kitaifa, Bwana Putin ameruhusu tabaka la kati ya kuibuka na kufanikiwa, ingawa Moscow bado inatawala uchumi na kuwa umaskini mwingi vijijini. Umaarufu wake kati ya Warusi wakubwa ni nguvu zaidi kuliko kati ya vijana. Wawili hao wamekulia chini ya Bwana Putin na wengi wao wanaonekana kuwa na kiu ya mabadiliko. Maelfu ya vijana wa Urusi waliandamana nchi nzima mnamo Januari 2021 kumuunga mkono Alexei Navalny, mkosoaji mkuu wa Bwana Putin ambaye alikamatwa mara baada ya kurejea. Navalny alijipatia umaarufu kwa kufichua ufisadi uliokithiri, akitaja chama cha Bwana Putin cha United Russia kuwa chama cha walaghai na wezi. Maandamano ambayo yaliibuka yalikuwa ni baadhi ya maandamano makubwa zaidi ambayo Urusi iliwahi kuona katika miaka iliyopita. Polisi walifanya msako mkali na maelfu ya watu kuzuiliwa. Navalny ambaye sasa ana afya mbaya gerezani, aliyehukumiwa kwa utata kutokana na kesi ya zamani ya ubadhirifu, na ni sababu nyingine kuu kwa nini uhusiano wa Bwana Putin na nchi za magharibi kuvunjika. Mnamo mwaka 2021 Agasti alinusurika chupuchupu kushambuliwa na wakala wa neva wa Novichok ambao serikali za magharibi baadaye zililaumu moja kwa moja juu ya huduma ya usalama ya shirikisho ya Bwana Putin. Novichok, sumu ya kiwango cha silaha ya Kirusi, pia ilitumiwa kuwatia sumu jasusi wa zamani wa Urusi Sergei Skripal na binti yake Yulia nchini Uingereza mnamo mwaka 2018. Bwana Putin alikanusha uhusiano wowote na mashambulizi hayo na mengine mengi dhidi ya wapinzani mashuhuri wa kisiasa. Vladimir Putin amekulia katika mtaa mgumu wa makazi ya jumuiya huko Leningrad, sasa ni St. Petersburg, na alipigana na wavulana wa ndani ambao mara nyingi walikuwa wakubwa na wenye nguvu. Hiyo ilimsukuma kuchukua judo. Kulingana na tovuti ya Kremlin, Bwana Putin alitaka kufanya kazi katika ujasusi wa Sovieti hata kabla ya kumaliza shule. Miaka 50 iliyopita mtaa wa Leningrad ulinifundisha sheria, ikiwa pigano ni lazima urushe ngumi ya kwanza, Bwana Putin alisema mnamo mwaka 2015. Alitumia lugha isiyo rasmi ya mpiganaji wa mitaani wakati akitetea mashambulizi yake ya kijeshi dhidi ya waasi wanaotaka kujitenga huko Chechnya na kuapa kuangamiza hata katika choo. Jamhuri ya Kaskazini yenye Waislamu wengi zaidi iliachwa ikiwa imeharibiwa na mapigano makali mwaka 1999 hadi mwaka 2000 ambapo maelfu ya raia waliuawa. Georgia ilikuwa kielelezo kingine cha Bwana Putin. Mnamo mwaka 2008 vikosi vyake vilishinda jeshi la Georgia na kuchukua maeneo mawili yaliyojitenga, Abkhazia na kusini mwa Ossetia. Ilikuwa ni mgongano wa kibinafsi sana wa rais wa Georgia wakati huo aliyekuwa akiunga mkono NATO Mikheil Saakashvili, na ilionyesha utayari wa Bwana Putin kuwadhoofisha viongozi wanaounga mkono magharibi katika majimbo ya zamani ya Sovieti. Msafara wa Bwana Putin ni wasomi matajiri na wenyewe anaamini kuwa na utajiri mkubwa. Analinda familia yake na masuala ya kifedha vizuri dhidi ya umma. Uvujaji wa gazeti la Panama mnamo mwaka 2016 ulifichua mtandao mbovu Wa kampuni za nje zinazomilikiwa na rafiki wa muda mrefu wa Bwana Putin, mwigizaji wa tamasha Sergei Roldugin. Bwana Putin na mke wake walitalakiana mwaka 2013 baada ya karibu ya miaka 30 ya ndoa. Kulingana na uchunguzi wa shirika la habari la Reuters, mmoja wa binti yake Putin, Katerina, ana kazi ya juu ya utawala katika chuo kikuu cha jimbo la Moscow na hucheza katika mashindano ya rock and roll. Uzalendo wa Bwana Putin unatawala vyombo vya habari vya Urusi na hivyo kupeperusha habari zinazomuunga mkono, kwa hivyo upinzani kamili ni vigumu kutathmini. Katika miula yake miwili ya kwanza kama rais, Bwana Putin alichangamshwa na mapato ya afya kutoka kwa mafuta na gesi, mauzo ya nje ya Urusi. Viwango vya maisha kwa Warusi wengi viliboreshwa, lakini bei kwa maoni ya wengi ilikuwa ni mmomonyoko wa demokrasia chanya ya Urusi. Tangu msukosuko wa kifedha duniani mwaka 2008, Bwana Putin ametatizika na uchumi wenye upungufu wa damu uliokumbwa na mdororo wa kiuchumi na kushuka kwa bei ya mafuta hivi karibuni. Urusi ilipoteza wawekezaji wengi wa kigeni na mabilioni ya dola katika kukimbilia mtaji. Utawala wa Bwana Putin umegubikwa na utaifa wa kihafidhina na Urusi iliyoumizwa na kanisa la Orthodox. Mara tu baada ya kuwa rais, Bwana Putin alianza kuwatenga watu walio huru, mara nyingi akiwaweka washirika wenye msimamo mkali wasioegemea upande wowote, wanaoonekana kuwa zaidi watu wa wanaume wanaosema ndio. Kwa mfano, Yeltsin favorites kama vile oligarki Boris na Vladimir Gaskins waliishia kama wakimbizi wanaoishi uhamishoni nje ya nchi yao. Sasa wakati Urusi inavamia Ukraine na Putin anaonya kwamba jibu la Moscow litakuwa papo hapo ikiwa mtu yoyote atajaribu kuchukua Urusi. Macho yote yapo kwa rais wa Urusi kuona atakachofanya baadaye. Bwana huyo ndio anaitwa Vladimir Putin, rais wa Urusi. Nini maoni yako? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.